당신의 삶에 사랑과 애정은 어떠한 의미인가요?
Karibu sana mtazamaji, tuweze kuianza basi episodi ya kwanza. Mwanzo kabisa umemwona Jo Taejin ambaye basi alikuwa anatuuliza tunaposikia mapenzi tunaelewa kitu gani. Huyu ni binti anaitwa Han Yuso. Mapema asubuhi akiwa anawahi chuoni, basi katika mlango wa lifti anampata mwenzie ambaye huwa wanasoma pamoja, kijana anaitwa Hanjun. Basi kijana alipogeuka namna hii, binti Han Yuso alidata namna ambavyo kijana ni handsome.
놓쳤네.
Anamwambia bwana, nimeshindwa kuiwahi lifti, nikapata mlango tayari ulikuwa umekwisha funga. Basi binti amebaki ni kama amedata. Alikuwa ameshika funguo yake, unaambiwa mpaka kaidondosha.
진짜 하고 싶어요?
Lakini basi huyu ndio profesa wao, anaitwa Profesa Joe.
알바에 시험
Anasema leo nataka niwafundishe somo kuhusiana na mambo ya mapenzi.
중에
Nyinyi ni vijana wadogo ambao sasa ndio mnakuwa, kwa hiyo hivi vitu mtakutana navyo sana.
연애.
Basi Profesa Joe akaanza kuwaambia, leo tutakuwa tuna mambo machache. Mnanisikia? Lakini sasa kule nje Han Yuso bado yuko busy akiwa anajaribu naye kusubiri lifti ipande.
감사합니다.
Sasa kijana anampatia funguo yake. Binti anasema asante sana. Hapo nampata basi Hanjun.
들어가요.
Anamwambia nafikiri ikifika tu basi itabidi tuwahi darasani. Anamwambia kiholda chako hiki cha funguo kizuri kweli kweli. Basi binti unaambiwa tikiti lote latoa maji tu.
이제 같이 들어갈까요?
Anamwambia sasa basi kifunguka sisi tunaingia tu.
콩깍지 씨,
Basi binti unaambiwa meno yote nje.
그 사람만 보면
Profesa Joe anawaambia vijana, mapenzi si kitu kizuri sana. Wakati mwingine inabidi ujiandae kabla hujaingia katika mahusiano.
지금 흐려진 일도 멍청이가 돼.
Basi kidogo Yun So anafika darasani.
개꿀이라며.
Anampata pale partner wake darasani, wanaikaa dawati moja. Mwenzie anamwambia lakini ulituambia lecture leo itakuwa nzuri sana, mbona hatuelewi? Basi unaambiwa Yun So yuko busy tu, anamchungulia tu Hanjun. Basi akamwambia wenzie, mimi nadhani nitaenjoy tu darasa la leo. Binti tangu hapo basi ni kugeuka tu kumtazama tu kijana. Hapa basi mtazamaji, tunakuja tunapata binti mmoja mrembo kwelikweli, anaitwa Kang Jiang. Ukilitamka ukuliswagilisha Kikorea unasema Kang Jiang. Basi binti alikuwa anajitahidi sana kumpigia simu boyfriend wake, alafu simu haipokelewi. Anaambiwa namba unayoipiga iko busy. Anajitafakari hii ni nini ambayo inaendelea.
시간 써, 돈 써,
Basi haya ndio maneno ambayo profesa alikuwa anaendelea kuyasema.
그냥
Wakati mwingine tunajitoa sana kwa wapenzi wetu. Binti huyu Kang Jiang alifanya bonge moja la shopping, akawa ameibuka mpaka mjengoni ambapo boyfriend wake anaishi. Leo alikuwa amejipanga afanye surprise. Basi binti akiwa yuko hapo mlangoni alibonyeza kengele mara nyingi sana, lakini kengele ikawa basi hakuna anayejibu chochote.
결국 우리는 무너져 버려도
Ndipo tunasikia sauti ya profesa inayosema wakati mwingine tunajitoa sana katika mapenzi, lakini mambo hayawi kama tunavyotarajia.
하니까
Binti akijitahidi kumpigia boyfriend wake wapi? Kila anapojitahidi basi wapi? Akawa sasa ni kama amekata tamaa kabisa, akabeba mifuko yake apate kuondoka. Mara kidogo anasikia kama sauti ya boyfriend wake.
맛있니까
Kutazama namna hii, boyfriend anakuja na kichuna. Basi mwanamke ambaye alikuwa anakuja boyfriend wake alikuwa anaitwa Gyujia. Binti kushtuka basi akadondosha kila kitu. Ndipo sasa mchizi kamwona girlfriend wake pale. Sasa hata kumsaidia tu kuinuka hapo chini hahangaiki naye.
내고 자존
Ndio sauti ya profesa tunaisikia, aliwafundisha wanafunzi wake akiwaambia muwe makini sana, wakati mwingine tunaowapenda hawatupendi kama tunavyowapenda sisi. Basi kijana alimchukua girlfriend wake wakaenda naye mahala. Girlfriend huyo ndio yule ambaye basi tunamjua kwa jina la Jingyang, ambapo basi nimekuambia unaweza kuswagilisha ukaita tu kwa kusema Kang Jiang.
그게 빠져도 괜찮
됐다.
Hebu niambie basi, mbona ulikuwa upokee simu yangu?
아니라
Mwamba anapanda. Kwani vipi?
어떡해.
Ulikuwa unataka nipokee ukitaka wewe?
있는데
Mbona kama unataka kunipelekesha?
근데
Hapana, mimi nilikuwa sitaki kukupelekesha.
또 없고 그러니까 걱정.
Jamani, si nilikuwa nimekumisi.
너 또 내 핑계 댄다.
Kwa hiyo umetoroka tena vipindi chuoni, si ndio?
Basi binti akawa mpole kabisa, ajibu chochote.
그럼 생각을 내가 언제 이런 거 사달라 그래.
Hii tabia yako inanichukiza sana. Yaani unaacha mambo yako ya masomo, unakuja kufuata mambo ya mapenzi.
이거 좋은 이벤트가 아니야.
Hivi ukija ukifeli utawaambia nini wazazi wako wewe?
내가 이런 것까지 일일이 너한테
Umeona huwezi kusubiri mpaka ufunge chuo uje, mpaka saa hizi unakuja unanisurprise vitu vya ajabu. Ah, basi nisamee jamani.
선
Mwamba na mind. Ah, basi sawa maisha.
아니니까.
Lakini siku nyingine usije ukafanya hivyo. Binti akatikiza kichwa. Sasa akiwa hapo binti akaanza kulia. Jamaa anamuuliza vipi? Yaani kwamba ndo nimekuambia tu hivyo unalia?
하죠.
Basi binti akawa amenyamaza.
근데 여러분, 이거
Sauti ya profesa inatuambia vitu vingi sana mtazamaji. Profesa anajaribu kutuambia hivi ndivyo ambavyo wakati mwingine tukiwapenda watu wasiotupenda basi mambo huwa namna hiyo.
니?
Kijana alikuwa anakuwa tu mkali bila sababu. Mambo fulani fulani akiulizwa majibu yake ni ya mkato tu.
오빠랑 같이 걸어.
Basi binti akamuuliza yule binti, yule msichana aliyekuona naye ni nani?
쓴다. 경주라던 친구야.
Ah, yule. Yule si alikuwa ni mfanyikazi wetu yule.
저번에 얘기했잖아.
Au sasa umeanza kutokuwa, yani sasa hivi uniamini tena, si ndio?
너 살쪘어?
Afu wewe mbona unakuwa kuwa na mambo ya Kiswahili?
모르겠는데.
Hapana, sio hivyo.
요 며칠 잠 못.
Kwani mbona umesema hivyo?
아무래도 학기.
Kuwa makini, afu sasa hivi unakula kula tu ovyo, umeanza kuwa mnene mnene sasa hivi. Basi binti sawa.
오빠,
Lakini baby, haujanimisi?
어? 안 났어.
Nimekumisi.
어디 가서 또 실수.
Sasa kwa nini nisikumisi wakati wewe ndo mpenzi wangu? Basi binti akiambiwa hivyo, tikiti lote latoa maji.
연애 아직 시작. 연애는 뭐 다를 것 같죠?
Basi huku mtazamaji, Profesa Joe aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake.
해요.
Akawaambia jamani, mapenzi si lazima uingie katika mambo ya mahusiano.
게
Yaani unaweza ukaamua uingie ama la, lakini mapenzi ni kitu cha mieyusho.
5조
Wanafunzi wengine hawakupenda kusikia habari za mapenzi, kwa hiyo waliamua kutoka zao darasani.
이런데 손
Sasa akasema nani anataka kuanza kwa kuuliza chochote anachotaka kujua?
이거 봐. 들어봤자 연애
Basi wanafunzi wengi sana walionyesha mikono yao. Mmojawapo alikuwa ni Han Yuso.
골치 아픈 연애.
Haya, hebu tuambieni, wangapi watataka kujumuika na darasa maalum litakalowafundisha masuala ya mahusiano?
거 고민하는데 사랑받고
Basi wengi sana walijiandikisha.
근데 그걸 참는
Wakati huo unamwona Han Yuso yuko busy kumtazama Hajun.
굳이
Kijana yuko busy darasani, lakini mtoto wa kike akimtazama Hajun, basi ni kucheka tu, meno yote nje.
아니
Profesa aliendelea kuwaelimisha vijana wake.
우리 자신들 위해서.
Anawaambia, kwa hivyo nataka niwaambie katika mapenzi si tu kwamba wakati wote utafurahi, kuna machungu pia. Binti alijitahidi kuvaa viatu virefu, miguu mpaka inauma, lakini kijana yuko busy kwenye simu yake. Kumwambia baby,
그럼 우리 언제 또 볼 수 있어?
kwa hiyo unaniambia kwamba yule alikuwa ni house girl wenu, si ndio?
연락할게.
Kwani kuna haja gani ya kuuliza tena maswali kama hayo? Majibu unaambiwa alikuwa inatoka ya mkato tu unaambiwa.
아까 그 언니야?
Ah, basi mimi mwenyewe mwenzako nimekumisi.
보고 그래.
Sasa binti ametoroka chuo, kamfuata mwamba hapa. Sasa wewe mtoto wa kike kila saa anarudia yuko amekumisi, amekumisi. Wewe upate wewe hujua bado hujaelewa jamani jamani.
미안해.
Sasa hapo unaambiwa mtoto wa kike kaanza kusisitiza. Amekuwa baby kwani hujaelewa?
시간을 좀 갖자.
Wewe vipi umechanganyikiwa?
이게 맞는 것 같아.
Yaani mdogo hivyo umeshaanza mambo ya ajabu ajabu.
앞에서
Ah, bibi nilikuwa nitania.
혼자 있고 싶어.
Hebu acha ujinga wako nisije nikakusikia tena unaongea. Tena sikia nikwambia usinitafute.
나
Sasa baby mbona nilikuwa nimekutania tu? Nakwambia ndio hivyo.
사랑한다 하잖아.
Mpuuzi kabisa, umetoroka chuo kwa kufanya mambo ya kipuuzi kabisa ya kishenzi.
그냥.
Hebu ondoka hapa. Basi unaambiwa mwamba akaondoka, akamwacha girlfriend wake pale. Mtoto wa kike maskini Kang Jianga kapanda basi kama kawaida.
그렇게 그게
Anatoka zake Mbezi hapo.
과한 요구예요?
Anarudi IFM. Basi ndio hivyo mtazamaji, moyoni ana mambo mengi akawa yanamsumbua. Sasa akiwa kwenye gari akajua labda pengine boyfriend wake ndo akamtumia message. Yaani message ilivulia tu haraka sana kaangalia nani kamtumia message. Kumbe ni shosti yake Han Yuso. Mwenzie anamuuliza wewe vipi uko wapi? Maana leo hajaingia kipindi. Basi ndio hivyo amefika zake maeneo ya IFM, anaingia zake maeneo ya chuo. Kumbuka mifuko ile viroba vyote vile alikuwa amempelekea boyfriend wake. Mtoto wa kike atumia pesa zake za boom nini? Fanya mashopping ya nguvu nini? Mnunulia boyfriend maboxer, ma peanut butter manini. Lakini sasa majibu unayopewa. Ogopa sana, alafu sasa ni mtoto wa kike ndo ame fall in love. Balaa balaa. Basi mtoto amefika zake room nini? Akamtumia message boyfriend wake. Anampenda sana. Akamwandikia akamwambia baby mi nimefika salama. Katuma message, unaambiwa message imepiga red, maana yake mchizi hayuko online.
Kwa akawa anasikilizia pale ikiwa kama mchizi atamjibu ama vipi.
행복해져 보자고요.
Sauti ya profesa inaendelea kusimulia mambo kadha wa kadha, lakini hapo basi mtazamaji, anatokea sasa Hanyuso. Ndo masomo siku ile ilikuwa yameisha.
하지 마세요. 연애하면 다
Sasa sikiza nikwambie, profesa ameandaa darasa maalumu.
인 줄.
Itabidi shosti tuunganike, mimi na wewe tusome leo darasa.
결정한 건 근데 그게 또 은근 매력이다?
Au unasemaje? Sasa si uko tayari ama unasemaje? Sasa ukimtazama binti mwenyewe yuko busy, yani mawazo ni mengi sana.
울어? 아,
Sasa anamuuliza, wewe unawaza nini? Mbona uko mbali sana?
매워.
Mwenzake amna chochote.
인정. 너는 해야 돼.
Aya, sasa hebu niambie, tunajiunga kwenye hilo darasa ama nini?
치. 이거 듣자. 연애의 미학.
Basi alimpatia orientation ambayo walipatiwa kule darasani na profesa.
무슨 연... 누가 너
Aya, kila kitu kiko hapo, ni sisi tu sasa.
PF 수업인데
Unanielewa lakini ninachokuambia, kila kitu kiko hapo.
사귀면 좋잖아.
Basi hapo binti akiwa na jinadi namna hiyo, unaweza kumuona Kang Jianga moyoni mwake bado yuko busy tu.
사이에 친구? 야,
Mwenzake akamwambia, wewe mbona sikuelewi?
남친 하는 걸
Haujachangamka kabisa. Ni kama vile leo una mawazo sana.
친이야.
Unafikiria kitu gani bwana?
할 수 있지.
Achana na huyo mtu kama unamfikiria sana mtu ambaye labda pengine unampenda.
나 그렇다니까.
He, kivipi sasa?
연애상
Akamwambia, kwani haujasikia profesa alichosema?
남자는
Mambo ya mapenzi haya wakati mwingine tunaweza tukaamua kujiingiza humo ama tukaamua kuyapotezea.
9년 꼭
Basi mwenzie akamwambia, mimi siwezi kupotezea.
됐고 우리
Au ulikuwa ujue kwamba profesa amesema kitu gani?
거야.
Sasa pitia mwenyewe uone.
쎄.
Ah, bwana mimi sitaki saizi kusema chochote.
혼자 잊어.
Kila sana angalia simu yake ikiwa mchizi kamjibu ile message.
각질 때 하는
Basi mwenzie akaanza kumwambia, wewe vipi?
오빠
Mbona kazi, yani tunazungumza lakini uko busy tu kwenye simu yako.
진짜 호구다 호구.
Ah, nasikitika sana, nilitegemea labda pengine utapenda kujua tulichosoma leo wakati hujaingia darasani.
알고 알아? 남사친 해결돼.
Unasikia nikwambie? Profesa pia ametuambia darasa linalokuja kila mtu atachagua partner wake.
이건.
Basi akamnyang'anya ile simu. Hebu achana na hiyo simu bwana, pitia kile ambacho profesa ametufundisha leo.
이런 당신에게 완벽한 하루는
Ndipo sasa profesa aliwaeleza kwamba kutakuwa na kozi kadhaa zitakazowaonesha basi yale ambayo wanapaswa kuachana nayo, dalili ambazo zitakuonesha wewe yule ambaye basi unamshobokea ya kwamba hakupendi kabisa, na vitu ambavyo unatakiwa kujihadhari navyo.
으로 온 36.
Siku zile mbili tatu basi darasa lilianza na walianza kupata private classes.
이 질문으로
Basi profesa anawaambia nashukuru sana, naona vijana mmelichangamkia darasa hili.
수업 자,
Leo mtapata madarasa mazuri sana kujiunga na kupata kufahamu mambo mengi msiyoyafahamu.
누구부터 해볼까요?
당신의 삶에
Karibuni sana. Basi huyo kijana alimuuliza profesa, kumbuka ndio tulimuona mara ya kwanza, anaitwa Joe Taijin.
어떤 의미?
Ndivyo tulivyoikamilisha episode ya kwanza mtazamaji, asante. Tukutane katika episode ya pili.